Yes bwana, ni usiku mzuri kabisa. Tumekutana na ndugu yetu Dulla Makabila, King of Singeli. Anakuambia watu wanasema wasanii hawana hela, lakini yeye sio Dulla Makabila.
Sio kama nakufuru, lakini ukisema Dulla Makabila unamalizia King of Singeli kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
King of Singeli, Dulla Makabila.
Ya, niambie ndugu yangu.
Hongera mzee wangu.
Asante sana kaka.
Na nimepata kodi tu bwana. Dulla anachukua chuma bwana, tukadaka boda bwana, hatujataka kusubiri.
Hii chuma bwana, hii chuma ndo nimetoka kuilipia sasa hivi.
Hatari. Si mchezo.
Kama kabla yake hii hapa, hii haya hapa, haya ndo mafaili yake kama mnavyoona.
Noma.
Muona Beats Car ndo wanangu wameniuzia saini hapa na kila kitu. Kwa hiyo
Noma.
mmeniotea yani.
Hela nzito. Dulla unajuaga unaga shughuli ndogo.
Mmeniotea. Ndugu yangu, hela inapopatikana inabidi itumike kaka. Sisi tumetokea maisha magumu. Tumetokea maisha magumu, tumetokea maisha ya kuwa na ndoto tu, na unatamani uwe tena baskeli. Kwa hiyo Mungu akikubariki inabidi unaonesha, inategemea watu watakuchukuliaje. Kuna wengine watakuona kama vile ni unawa inspire, na wengine watakuona kama unajishaua. Kabage unazingua. Unazingua. Wengine wataona kama una inspire. Kuna wengine watakuona kama vile ni mtu ambaye una nani, yani unajishaua au vipi. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwaga.
Ni zaidi ya milioni 50 hii. BMW hii baba.
Kaka, kaka. Kwanza wakati natoa ile hela, kwanza kama nikisikia kizunguzungu hivi kidogo. Alafu baadaye nikasema poa tu kwa sababu mimi nataka vitu vizuri, acha nitoe tu.
Kichwa kikauma huko.
Nilitaka nikae kwenye Prado. Lakini kijana wangu Best King akaniambia, kaka, sio kweli.
Sio kweli.
Hicho hicho ndo kikali.
Hatari.
Akasema basi sawa, tutaishi humu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye BM, hebu walete kamera huku.
Noma sana. BMW.
Singeli hawafiki huku kaka.
Hakuna msanii wa Singeli anayemiliki.
Hata waimbie kwenye masikio. Wasanii wa Singeli, nyinyi majeuri jeuri mnaongeongea nyinyi wasanii wa Singeli, hamfiki huku.
Hakuna msanii wa Singeli. Kama msanii wa Singeli
Na sio mkifika mkikaribia na ama huku.
unaondoka.
Na ama mapema sana. Kwa hiyo yani
Inawezekana Dulla akawa msanii wa Singeli wa kwanza ambaye anaweza akamiliki private jet.
sio inawezekana. Hata
Nakwambia bwana waimba Singeli, bado uwekezaji tunafanya, tuko vizuri.
Noma sana.
Anayetaka yoyote aje huku, tuna ofa ya box 10 kwa ajili ya accommodation, malazi, makazi na kazi zenu. Haya, njoeni.
Noma sana. Dulla.
wale huyu DJ bwana, huyu DJ wangu Tomanyau.
DJ wako hatari.
DJ wangu anaongea sana.
Hizo hela za emergency.
Hizi tumekuja kwa ajili ya kumtunza ndugu yetu Kawina. Tumeanza na Best King. Tumempa hela. Best King tushamalizana naye. Kwa hapa tunakuja kwa Kawina naye. Tukimchapa na hiki Kawina, basi.
Shughuli imeisha.
Basi mimi wa familia yangu, mi Best King na Kawina nawapenda sana. Nawapenda sana.
Dulla, ni kawaida yako kuposti hata video kwenye mitandao yako ya kijamii ukiwa na vibunda vya pesa. Nimeona siku moja wakasema, hivi Dulla anajenga kweli au anakumbuka tu kutuonyesha hizi hela siku asije aka.
Yaani kitu ambacho hawajui, utajiri sio kuwa na hela. Utajiri ni asset. Sawa. Mimi hata kama sijajenga, nikiwa na magari tu. Sawa. Nikawa na magari au nikawa nina asset nyingine tofauti, mimi tayari ni mtu ambaye nina kibunda na nimefanikiwa. Kwa hiyo wewe usiniambie mimi nijenge. Kwanza nijenge na kimbilia nini? Alafu mimi hata kama najenga ndo nitasema ni post leo imegongelewa mbao, kesho haiwezi kuwa hivyo.
Bwana wamepiga plaster.
Kujenga ni process ya muda mrefu. Umeona bwana? Na mimi hicho kitu ni kitu ambacho kipo kwenye akili yangu na nimeshaanza kukifanyia kazi. Sasa siwezi tena ni mposti fundi na kipensi anabeba zege, siwezi. Kwa hiyo kwa muda huu ambao naendelea na ujenzi, sawa, mimi nyumba yangu of course mtaiona. Siwezi kuwa na upuuzi wa kiasi hicho eti ni posti Range, kesho ni posti Crown, kesho kuta ni posti leo ni posti BMW afu niwe sijengi.
Mahela nini?
Nitakuwa ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Mimi sio mtu ambaye ninashika hela alafu hela labda nakuwa nina wenge na sinaga wenge na hela. Umeona, mimi hela nimeweza kushika muda mrefu. Kwa hiyo kujenga najenga, kwa mashabiki zangu ambao mna wasiwasi juu ya hilo, kujenga mimi najenga na ninajenga jumba kubwa tu ambao nitawashangaza watu wengi. Umeona bwana, mimi ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Siwezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Nadili na watu wenye IQ kubwa na wenye mipango mikubwa, kwa hiyo siwezi kuwaangusha kwenye hilo.
Wenye elimu. Yeah.
Sawa. Dulla, najua we ni mtu wa mitandao, najua utakuwa unaona vitu vingi vinavyoendelea. Imefika muda sasa hivi watu wanasema jamani, hawa wasanii ni wa kwetu, hebu tuwasameeni, hali yao ni mbaya sana. Hapo umezungumza kwamba ni wasanii wengine lakini sio Dulla Makabila.
Yeah.
Kuna namna kweli unaona kuwa wasanii wenzako kuna namna wanateseka. Inawezekana hata vizinga ni vingi sana bwana. Dulla, hebu fanya mpango.
Wasanii wengi tu, wengi wanateseka. Sawa. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa kaka.
Ila wasanii wengi wanateseka.
Huu mwaka gani?
2025.
Mimi mpaka 2027 kaka. Sifanyi show yoyote. Na maisha naenda na nitabadilisha magari kama kawaida. Si unaelewa vizuri? Yeah. Sio kama labda naongea kwa sababu nimeona kamera ndio ukweli. Yaani mimi ni mtu wa utani. Lakini swala la mimi kuwa na mzunguko mkubwa wa hela kuliko msanii yoyote wa Singeli, hiyo hayo ni maisha halisi kaka. Hiyo kwenye utani alipo kabisa. Kwa hiyo wenyewe wanajuaga, wanajua. Na kuna sometime wengine wanakupigia mpaka simu bwana, mtu anakwambia bwana nina shida hela hii, unamtumia hela
Hebu wasanii wa Singeli ambao washakupigia simu ya kizinga.
kaka. Alafu kinachoniuma sasa, wasanii ananiomba hela ndo ananitukana mtandaoni. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kusema eti labda ni posti muamala wake, asante bro nimeiona, ni ushamba kwanza.
Ni noma.
Ila kuna wasanii ambao na wakubali, tunaheshimiana. Wananiheshimu na waheshimu, tunaheshimiana. Hasa kwenye Singeli kuna wengine na waheshimu sana. Ya, na nawakubali. Kwa nenda nao sawa. Ya.
Wasanii kwenye Singeli ambao unawaheshimu na unawakubali kama unavyoniambia ni kina
Tunaheshimiana. Ehe. Kama ikitokea labda tukatofautiana, ni nafikiri woga haichukui muda mrefu tunakaa sawa. Ehe, kuna mzee wa Bwax pia naenda naye sawa pia, ni mwanangu ambaye namkubali, ananikubali. Kuna msanii kama Bala MC pia tunaheshimiana. Msanii kama Kidene Fighter kuna muda anakuwa jeuri, akipata milioni 30 20, baadaye anakumbuka blaza huyu, anarudi nyuma. Ya, kwa mwanangu naye na tuna ngoma tumefanya pia. Msanii mwingine kuna mtu kama Elisha, umeona bwana. Wasanii wengi wengi wa Singeli tunaenda sawa. Yeah.
wale ambao hawana adabu.
Na ambao wana adabu kwa kweli hata kuwazungumzia siwezi. Siwezi kaka. Yaani kwamba kakuzungumzia Dulla Makabila, awe siwezi.
Lakini wapo madogo ambao unawaona hawana adabu.
Siwezi.
Noma sana.
Ni mazungumzia ambao wanaheshima basi imetosha.
Balobalo yupo kwenye.
Balobalo na shida naye. Balobalo na shida ni mwanangu. Ya, kipindi cha nyuma tulikuwa tuna utofauti kidogo, lakini sasa hivi ni mwanangu, tunaenda sawa, tukionana tunasalimiana hivyo. Japo nikimpa mkono hataki, anaona namchukua nyota.
Anaona unachukua nyota.
Mpuuzi yule mtoto.
Noma.
Ni mpuuzi yule.
Dulla, kuna muda watu wengine wanaweza kahisi tu kwamba ni aina ya line umeamua kwenda nayo kwamba mimi mchawi, mimi mchawi, na kuna wengine wanaamini serious. Leo tuambie ukweli bwana, ni serious we Dulla, ni mwanga kweli kweli?
Kaka mimi mchawi kaka. Mimi mchawi kweli. Sawa sawa.
Yaani kwa haina jokes kabisa hivi.
Yaani usije ukajichanganya eti mnijaribu mimi. Awe. Usije ukajichanganya kaka. Mimi
Moja ya sharti ambayo uliwahi kupewa na mganga wako alafu kama kuna namna lilikuwa kama zito hivi kwako lakini ulipambana nalo.
niliwahi kuambiwa nikoge dawa. Nilikuwa mkoani. Kuna mwanamke nilala naye. Alafu nilikuwa natakiwa nikaimbe. Kwa hiyo ustazi wangu alinipigia simu akaniambia Dulla. Tena nakumbuka nilikuwa naongea na Billnass nikakata simu. Bwana tu simu ya jamaa. Nenga mwanangu utanisamee. Nenga hata hajaanza kuongea. Mimi mbona simu inaingia tu nikamkatia Nenga.
Ukamkatia.
Ehe, nikampigia jamaa, nikampokelea jamaa. Bwana nakuaje kaka shwari? Akasema kuna mwanamke umelala naye. Huyo mwanamke mwili wake mchafu, ana nuksi.
Noma.
Fanya ukaoge ndio upande jukwaani. Alafu muda ananiambia hivyo ndio MC yani ametoka kuniambia mwambie DJ wako ajipange.
Msesha bwana sasa anakuja Dulla Makabila.
Katika siku nilipata wakati mgumu ni ile siku. Kwa sababu ilikuwa natakiwa nipande jukwaani. Huwezi kuamini kaka, sikupanda. Nilitengeneza sababu ya msingi kabisa. Babu nilimpa dogo hela, nikamwambia kachukue dawa pale, akachukua dawa ile ya kupuliza hivi, mimi nasumbuliwa na pumu. Kwa jamaa alivyokuja nikamwambia kaka, umeona hii? Nimetoka kujipulizia siko sawa. Naomba kwanza nisikilizie mimi pumu yangu pale nikishika mic tu naweza nikaenda down. Kweli brother ikabidi anielewe. Akapandishwa msanii mwingine. Mimi pale pale tukachola, tukatafuta nyumba tukawapa 20,000 jamani tunaomba ndoo na maji. Kweli tukachukua ndoo na maji, dawa tulizoagizwa akatumwa mtu akafuata duka la dawa. Mimi nikaja pale nikakoga fasa fasa. Blaza nilivyorudi linatajwa jina tu. Yaani mimi sijapanda bana, Dulla Makabila jiandae. Bro. Yaani lile shango lilopigwa pale Nikikumbuka mkoa gani nitaposti clip.
Noma.
Balaa nilolifanya pale. Kwa mimi hadi kuja kuniambia uchawi haufai, yani ai bwana inabidi ujipange sana. Nilikutana juzi na Masanja.
Mkandamizaji.
Nikamwambia brother, kila mtu ana imani yake. Tajiri wako wa Mungu, tajiri wangu wa kichawi. Kaka, tuishie hapo. Nitakusikiliza kinafiki. Alafu sitofanya nini?
Sitotekeleza.
Sitokuelewa wala sitotekeleza. Kwa sababu kaka, uchawi upo. Kuna time unaenda hospitali unaambiwa huyu mgonjwa kwa hali yake ilivyofikia, kwa operation tulizofanya, jaribuni upande wa pili. Huwa hawamaanishi nyuma ya mjengo kaka. Wanamaanisha wapi? Kwa mganga.
Kwenye kwa mganga.
Si unaelewa? Babu, hata kitabu kinaandika, kitabu kinaandikwa kwenye historia ya Uislamu. Mtume Muhammad alirogwa kaka. Hata kama uchawi ulimkubali mtume, mimi kwa nini nisijiamini na uchawi?
Uchawi upo kwenye vitabu.
Si unaelewa kaka? Sisemi kwamba nahamasisha uchawi wala nawafanya watu waamini, lakini anayeamini aamini kwenye imani yake. Mimi nishawahi kupigwa pini mzee. Yaani nilienda mtaani kwangu Magomeni Kagera pale. Unajua ukiwa umeondoka mtaani afu umefanikiwa, unaenda kuwapa hai. Mimi kwa upendo tulikatembeza 5,000 5,000 kwa madogo wale nilocheza nao, watu wazima nikawapa 10,000 10,000. Kuna mama nikampa 40,000. Mimi nikawasha chuma nikaondoka. Ikawa kila show inayokuja na tunaongea vizuri, mnamaliza kila kitu. Mkifika kwenye hela mchongo unakanseliwa. Mnaongea vizuri kwenye hela, nikaona hii imekuweje?
Mchongo unaisha.
Mbona kwenye hela mchongo hauishi? Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na date na bidada mmoja anaitwa Husna Sergeant. Yule Husna Sergeant tulikuwa tunaishi yote Salasala.
Noma.
Husna akaniambia Dulla. Sasa mimi mwanga, ila yule alikuwa kiboko yule. Yule ndo alifanya mimi nikafika hapa. Husna akaniambia Dulla, hii sio kweli.
Yule kidogo alikuwa teacher.
Kaambia sio kweli nini mama? Akaniambia haiwezekani. Hii show ya 5 tuondoke. Yule bidada akanichukua akanipeleka yeye sasa ndio for the first time unaingia kwa mganga. Mwanangu kweli. Kwanza ikachukuliwa nazi, ikachorwa chorwa, ikapigwa chini, nazi mwanangu zikafunika. Kaka ile siku magenge yote yaliisha nazi kaka.
Noma.
Nazi kama 9 zote zimefunika. Unajua mpaka yule mtaalamu akasema, ah, wala kupiga pini fundi kweli. Yaani sasa mimi naona mambo gani mbona sielewi? Huwezi kuamini mwanangu. Zilipigwa nazi, zilipigwa nazi, zilipigwa nazi. Husna kachoka, mimi nimechoka, mganga kachoka. Yule mganga akapiga video call na kaka yake yuko Dubai. Akamwambia nakuaje kaka, kama kawa kama kawa. Ai bwana, na kazi ya dogo janja hapa, anaimba imba viduku. Kipindi hiko sio Dulla Makabila kaka. Muimba imba singeli tu, yani dogo janja tena ili unitambulishe unasema dogo janja naimba kama Msaga Sumu.
Mwimba singeli, ushapauka.
Kwa hiyo mimi mwanangu nikawa nimekaa nasikilizia. Jamaa akamwambia hebu chukua nazi. Nionyeshe ulivyoiandika. Basi akaandika, akamuelekeza maneno mengine ya kuongeza pale. Jamaa akaandika tena yale maneno. Alipoongeza akamwambia chukua maji, akachukua maji kwenye nani, kwenye kama kibeseni. Akamwambia itie hiyo nazi. Akaiweka ile nazi. Ipindua tu hilo yote. Basi akamwambia haya mpe dogo avunje. Eh bwana, nilipopasua ile nazi ikafunuka yote. Mwanangu mpaka namaliza pale na koga na kuta miss call 9 za ule mwamba. Afu ulikuwa usiku mkubwa.
Noma.
Jamaa ananiambia, yani nilipompigia akaniambia, brother uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Sikia, nataka nikuone sasa hivi. Nikamwambia, babu alikuwa apakie simu uje.
Alikuwa pokea simu.
Ikabidi nikate simu, nikamwambia Husna imekuweje? Akaniambia wewe tatizo lako uamini ya mambo. Yule jamaa tulimuelekeza mpaka alifika Salasala, afu kafika Salasala ana force kwanza nichukue hela afu mambo mengine afuate.
Mambo mengine yafuate.
Chukua hela kwanza, matangazo tayari kwenye misimu tushabandika kila kitu. Unajua mimi nimekaa hivi naona hii.
Unaona babu si ndio huyo.
Oya, baada ya pale sasa. Husna mbona alisubiri kwenye uchawi.
Ala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.